Na Umwagiliaji. Mheshimiwa Rashid Mohamed Chuachua, mbunge wa Masasi, sasa aulize swali lake.
Je, ni lini serikali itatenga fedha za kutosha kwa ajili ya upanuzi wa mradi wa maji wa Bwinji ili usambaze maji katika vijiji vyote vya jimbo la Masasi? Swali hili limeelekezwa katika Wizara ya Maji na Umwagiliaji na naibu waziri anaenda kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Rashid Mohamed Chuachua, mbunge wa jimbo la Masasi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa maji safi wa Masasi Nachingwea kutoka chanzo cha Mbwinji unahudumia wakazi wa miji ya Masasi na Nachingwea pamoja na baadhi ya vijiji vya halmashauri ya wilaya ya Masasi Nachingwea na Ruangwa. Jumla ya wakazi wapatao 188,250 wanahudumiwa. Mradi huo ulijengwa kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 40 na kuzinduliwa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete tarehe 24 mwezi wa 7 mwaka 2014. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kuboresha huduma za maji katika wilaya ya Masasi, mradi wa Masasi Nachingwea unakusudiwa kuendelea kufanyiwa upanuzi wa miundombinu ili kuunganisha vijiji vingi zaidi na huduma ya maji safi na salama. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali kupitia halmashauri ya mji wa Masasi inaendelea na kazi ya kuunganisha maji katika vijiji vilivyo katika jimbo la Masasi ambavyo viko mbali na bomba kuu linalopeleka maji katika mji wa Masasi ili kuongeza upatikanaji wa maji kupitia mradi wa Masasi Nachingwea. Kwa sasa mkandarasi anaendelea na ujenzi wa miundombinu ya maji katika vijiji vya Nangaya, Nangose, Temeke na Moroko Pareni. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali itaendelea kutenga fedha kwenye programu ya maendeleo ya sekta ya maji ili vijiji vingi zaidi vya jimbo la Masasi vipate maji.
Mheshimiwa Chuachua, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Pamoja na majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba kuuliza maswali ya nyongeza mawili yafuatayo. Swali la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, katika bajeti ya 2014-2015 serikali ilitenga shilingi bilioni 1 kwa ajili ya kuwawezesha mamlaka ya usambazaji wa maji MWANAWASA waweze kusambaza maji ya kutosha katika vijiji vya jimbo la Masasi. Lakini pia bajeti hiyo hiyo na kiwango hicho hicho cha pesa kilitengwa 2015 2016 na pesa hizo mpaka sasa hazijatoka. Ni lini serikali sasa itapeleka pesa hizi ili kusudi wananchi waweze kupata huduma hii ya msingi na ni ya lazima? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kufahamu ni lini serikali itapunguza gharama kubwa za maji za maunganisho ya maji kwa wananchi ambao kimsingi hawamudu gharama hizo, na tayari naibu waziri alipotembelea jimbo la Masasi tulimdokeza. Asante sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji.
Inatosha, sio?
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji na Umwagiliaji naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Swali la kwanza, amesema serikali ilitenga shilingi bilioni 1 mwaka wa fedha uliopita na mwaka wa fedha tulionao. Ni kweli fedha hii ilitengwa, lakini kutokana na kutokupatikana kwa serikali, makusanyo ya serikali yakuwa mazuri, basi fedha hii hakupelekwa kwenye mradi. Lakini kwa sasa serikali imeanza kukusanya mapato vizuri, na nyinyi wenyewe waheshimiwa wabunge ni mashahidi. Kwa hiyo sasa tutaanza kupeleka pesa ili shughuli iliyotarajiwa kufanyika kutokana na hii fedha iweze kufanyika. Lakini pili, gharama za maunganisho. Ni kweli Mheshimiwa Naibu Spika, nilipokwenda kule nilikuta kuna malalamiko ya gharama za maunganisho, Na nilielekeza mamlaka ya MANAWASA waweze kupitia gharama hiyo pamoja na bodi na waweze kuja na gharama ambayo itakuwa ni rafiki kwa watumiaji wa maji. Na ninashukuru wameniletea taarifa kwamba maelekezo yote niliyowapa wameanza kuyafanyia kazi.
Mheshimiwa Ndassa.
Asante sana Mheshimiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, maji ni uhai. Ningependa kuuliza serikali, kwa sababu iko ahadi ya kupeleka maji katika maeneo ya Sumve, Malya, Mwaginyi kupitia mradi wa maji ya Ziwa Victoria. Ningependa serikali niambie ni lini hasa mradi huo mkubwa ambao utanufaisha zaidi ya vijiji 40, ni lini hasa utaanza? Kwa sababu ni ahadi ya muda mrefu. Ni lini? Ni lini? Ni lini?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Ndassa kama ifuatavyo. Ni kweli serikali imeahidi kutoa maji kutoka Ziwa Victoria kupeleka maeneo ya Sumve na maeneo mengine. Naomba nimhakikishie tu kwamba ahadi hiyo iko pale pale, na nitakapoleta bajeti yangu nitaeleza hiyo jibu la lini kazi hiyo itaanza.